Karibu Lion of Judah Ministries Online. Katika somo la leo, tunashughulikia tena tunda la Roho. Tunafanya sehemu ya pili. Mada tunazozingatia leo ni upendo, furaha na amani. Tutaanza na neno la Mungu lililo msingi wa somo hili katika Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hii inamaanisha nini? Maana yake ni kuwa tunapotenda kazi katika tunda la Roho, katika tunda la Roho lililokuzwa ndani yetu, Shetani aletapo kitu kinyume yetu au aletapo sheria ili kutuumiza au kutuangamiza, halitafaulu. Hebu sasa tuanze kwa tunda la kwanza, upendo. Kabla ya kuanza, ningetaka tutafakari tunda la Roho kama vitabu katika rafu ya vitabu. Kitabu cha kwanza kikiwa upendo na cha mwisho kiasi. Kati ya vitabu hivi viwili ni tunda la Roho 7 nyingine. Kwa nini ni muhimu kuiwaza au kuiona hivi? Ni kwa kuwa tunda lote hutoka kwa upendo na kiasi huhitajika ili kutenda kazi. Imani yetu hututaka tutembee kwa upendo kwa kuwa imani hufanya kazi kwa upendo. Shetani hupinga au huja dhidi ya tunda la kwanza ambalo ni upendo. Kwa nini hili ni muhimu? Ni kwa kuwa shetani anajua kuwa kama anaweza kututoa katika upendo kupitia kutosamehe au chochote kile, anajua kuwa itabidi tunda jingine likome kwa kuwa imani hutenda kazi kwa upendo. Tunatenda kazi katika tunda la Roho kwa upendo. Hiyo ndio sababu ya shetani kupinga upendo wako ili tunda la Roho likome. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 5 yasema, lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu, tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu? Nasema kwa jinsi ya kibinadamu. Nataka usikie hilo. Upendo wa Mungu uliwekwa ndani ya mtu wako wa roho ulipookoka. Sio upendo wako, sio upendo wa kilimwengu, bali upendo wa Mungu. Hii inamaanisha kuwa tunao upendo wa Mungu ili kuleta uponyaji maishani mwetu na katika maisha ya watu wengine. Hebu tusome Wafilipi mlango wa 1 mstari wa 9. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Mungu anasema kupitia neno lake ya kuwa upendo wetu utakuwa. Lakini tena nawaambia, lazima utende kazi katika tunda la Roho. Lazima ufanye uzoefu wa kutembea katika upendo, hata katika hali zisizopendeza. Na nina uhakika kuwa utakumbana na hali nyingi kama hizo ambapo hutaki kutembea katika upendo wa Mungu. Hata hivyo, na kuhimiza, tembea katika upendo wa Mungu, fanya mazoezi na upendo utakuwa. Sasa wacha tuangazie tunda la pili liitwalo furaha. Tunaweza kueleza furaha kama uchangamfu au utulivu uliochangamka. Furaha ni kama kisima cha kina kirefu na haitegemei hali zinazotuzingira. Hebu niwafafanulie jambo hapa. Mara nyingi katika maisha yangu kama Mkristo, nimepata fursa ya kuumizwa na kutoka katika furaha. Lakini nimepata kujua kuwa naweza kuingia katika kina cha roho yangu na kwa imani na kwa chaguo langu niruhusu nguvu ya furaha kuchipuka kutoka ndani yangu na kupita hali inayonizingira. Watu wengi hufikiria, nini mbaya na wewe?
Mbona una furaha katika hali hii mbaya? Na hawatambui kuwa ninatumia nguvu ya kiroho ya furaha kupinga na kushinda hali hiyo. Wakati nilipata furaha ya Mungu, hii ni wakati nilipata furaha ya Mungu kukua ndani yangu. Neno lasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Kwa hivyo nina nguvu ya kupitia hali yoyote ile bila kufa moyo, kwa kuwa nina furaha, furaha isiyo ya kawaida inayochemka kama chemchemi ndani yangu hadi kwa mtu wangu wa roho na kuingia katika hali inayonikumba na kuishinda. Tunaona haya katika kitabu cha Nehemia mlango wa 8 mstari wa 10. Inasema, kisha akawaambia, enendeni zenu, mle kilichonona na kunywa kilicho tamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Hapa inasema wazi kabisa kuwa furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Ni furaha isiyo ya kawaida ambayo itashinda hali za kawaida. Hebu sasa tuangazie tunda la tatu liitwalo amani. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 27, na huyu ni Yesu anayezungumza. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kutuhuzunisha au kuiba amani yetu. Kumbuka, katika sehemu hii ya neno ni Yesu anayezungumza na anasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Yesu anatupatia amani yake, amani isiyo ya kawaida, amani ya kiroho itakayoshinda tatizo lolote la kawaida duniani. Matatizo unayokumbana nayo maishani yameundwa kwa namna ya kuiiba amani yako. Wakati mtu anapoibiwa amani yake, hatatembea tena katika roho, atatembea kulingana na mwili na atatembea kulingana na nafsi yake. Atafanya maamuzi kwa kuzingatia sehemu hizi mbili na sio kwa roho. Kwa kuzingatia neno la Mungu na sio kwa roho, wala kwa kuzingatia neno la Mungu na nguvu ya Mungu. Hebu sasa tuangalie waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 3 mstari wa 10 hadi 11. Kwa maana mtu anayependa kufurahia maisha na anayetamani kuona siku njema, basi auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme uongo. Mtu huyo aepuke maovu na atende mema, atafute amani na kuifuatilia sana. Lazima tujifunze kudumisha amani katika mahusiano matatu ya muhimu sana: uhusiano wetu na Mungu, nasi wenyewe na pia na watu wenzetu. Tunadumisha amani na Mungu kwa kumwamini na kutembea kwa uaminifu. Tunadumisha amani yetu wenyewe kwa sisi wenyewe kwa kukataa kuishi kwa hatia na kuhukumika, na kwa kujua kuwa Mungu ni mkuu kuliko dhambi zetu zote, kwa kutoruhusu ugomvi kuwa sehemu ya uhusiano wetu na wenzetu. Hebu tusome Warumi mlango wa 15 mstari wa 13. Yasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Furaha na amani zapatikana katika kuamini. Natumai umefurahia somo la leo. Asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu awabariki.